Japo ligi unavyoona ni marathon na tuko kileleni na tunaendelea kuwa kileleni, na kama ulivyotuona juzi tulikuwepo Kagera, tumepambana, timu imecheza kwa nguvu zote, wamepambana wachezaji kwa kali na mali. Leo ndo kama unavyoona JKT sio timu labda ya kuibeza, hasa inapokutana kama na Simba mnyama. Na narudia tena kuambia wana Simba mnyama, Simba 75% wana struggle, 25 wana win. Leo Mungu ametujalia tumewin, tumepata matokeo alama tatu sahihi pasi na shaka yoyote. Tulilitarajia kwamba lazima tupate matokeo ya alama tatu, japo sio kwamba lazima kivile. Haikuwa sare, ndio mpira ulivyo hadi filimbi ya mwisho. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, na hii imechagiza kuwa na quality ya wachezaji. Wachezaji nilikuwa nao mimi kipindi cha nyuma, ukipata penalty kama ile hujui nani akapiga, faulo nyingine hujui nani akapiga, lakini Mungu ametujalia kwa kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana Mo ametuletea mchezaji mwenye quality hali ya juu, Jean Charles Ahoua. Ndio hayo yaliyotokea wana Simba, tumefurahi. Kesho Christmas njema tarehe 25 kakaangu.
Tumzungumzie sasa kiwango cha Elia Mpanzu. Unasemaje? Mzee wa pasi milioni. Elia Mpanzu kwanza amepiga pasi ngapi ile?
Hatari nyingi. Drill machine, malizia drill machine. Unajua kwenye mashindano kama hii bila kama utakuwa na mchezaji mwenye design ya drill machine. Unajua kazi ya drill machine inapekeche na kwenda. Napongeza sana mwekezaji wetu, napongeza sana viongozi wetu, napongeza lile jicho la Sestus Magori, Anspopo Mweusi na kina Mohamed Mkigoma walichokifanya kutuletea wachezaji wenye quality hali ya juu. Mpanzu, asilimia kubwa wana Simba walikuwa wanajua kabisa Mpanzu hatuwezi kumpata. Mungu sio baba Aziza.
Eh?
Mungu sio baba Aziza. Tunaye Elie Mpanzu. Drill machine. Anazidi kutupa burudani. Pasi leo hazikutosheleza kivile, pasi leo kwa milioni 850. Yeye mwenye Mpanzu alipiga pasi milioni 50. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi sana sana sana. Naona Krismasi ina njema, na kama unavyoona mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa wale ambao tuko serikalini, tarehe 21 tu ATM imecheka. Tarehe 21 tu Jumamosi mambo yamecheka, sikukuu njema. Nampongeza mama yetu Tanzania nzima, kazi za serikali, ngoma imecheka. Nimefarijika, nimefurahi sana. Mama endelee kupiga kazi. Wana Simba, sikukuu kesho njema. Kila mtu anachinja anachokitaka kesho. Wengine tarehe za karibu karibu, hatuwezi kusema tarehe ngapi. Tutakutana Singida kwenda kuendelea kupata burudani.
Mama.
Leo tumepiga pasi Epic Christmas, yani pila Epic Christmas, pasi Happy New Year. Happy New Year ndio milioni 850. Tumefarijika, tumefurahi wana Simba. Kesho tunachinja, tunakula wali, unakula chochote, kesho una enjoy tu mwana Simba. Imradi tu usiharibu taratibu za nchi. Usigombane na uwe na kauli nzuri kwa binadamu wenzako. So unamuona huyu sio askari nani, uanze kumwambia wewe askari, hapana. Tuwe na kauli thabiti, kauli nzuri, ndio kauli za wana Simba. Tuwe na weledi na maneno yetu yawe. Yani tuwe tunaangalia jambo lolote kabla hujalifanya, baadaye ukishalifanya kunatokea nini. Nachoomba wana Simba, tuwe na kauli thabiti. Tuache midomo midomo ambaye hai baadaye nakuja kukukosti mbele ya safari. Oh, wewe si nani? Hapana. Simba tuko huko.
Asokuwa na kauli thabiti ni nani?
Shamba elewi.
Nani huyo?
Shamba elewi. Kwa wajanja tayari washanielewa. Kauli thabiti ndizo zinazotakiwa. Sio leo unalimbwanda, kesho tena unaomba msamaha. Kila siku wewe tena. Hapana. Hapana, wala ikubaliki wala isui.
Unaweza kuwa wanafanya makusudi.
Hiyo mimi simo. Kwani nani? Nani?
Au unasema kila siku wewe, ina maana wanafanya makusudi bana.
Kwani kuna watu wana kauli chafu?
Waliote bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kesho Krismasi njema, Krismasi nzuri, haina mikono juu. Oh, nisameheni, hapana. Kesho tunakwenda wana Simba wote vifua mbele.
Yeye alikuwa anajua, anasema alikuwa mpita njia, alikuwa hajui kama yule.
Nani tena?
Umemtaja nani?
Kwa madai yake kwenye msamaha alichokuwa anakizungumza yeye, anasema alijua tu kama scout.
Anajua mpita njia.
Mjomba Chogelo.
Kumbe unajua bana pasi
Kalibaba.
Wewe unajua wala.
Wale wana slogan yao, urekebishwaji wa tabia. Urekebishwaji wa tabia. Sasa ukifanya mtundu mtundu ukikutana na wale, wanapiga marungu wale.
Kwa mjomba
Lakini hayo tuyaache bwana, leo tuko wote, mtu anaomba msamaha asamehewe. Ukiomba msamaha basi unasamehewa. Basi ndio ilivyo, ndio dunia, ndio Tanzania, ili mradi tu Tuendelee tu umoja wetu na mshikamano wetu, tuendelee kumpenda Mungu wetu, tushiriki sana ibada, ndio vitu vya muhimu sana ndugu zangu.
Watano wanacheza kesho hapo, tumalizie na hilo.
Kama filimbi haijapigwa mpira bado. Yaani Simba inapocheza sasa hivi mpaka uone mpira umeisha, mpaka mwamuzi amalize pambano.
Kama haijaisha ujue bado.
Kama haijaisha ujue bado, mpaka uone filimbi imepigwa ndio ushindi wa Simba sasa hivi.
Bana, leo Rose ilikuwa juu juu.
Leo zilikuwa juu, ndio ligi hiyo. Ligi siku zote haiwezi kuwa mteremko. Kuna siku inakuwa tight. Ashukuriwe Mungu, leo tumepata pointi 3 na magoli 3.
Kwa nini unadhani pointi 3 za leo zimekuwa ngumu sana?
Na hakuna siku pointi itakuwa rahisi. Mechi ya leo pointi zilikuwa ngumu na tumepata pointi 3 bila tatizo lolote. Goli ni goli, lingekuwa la offside, lingekuwa la penalty, lingekuwa la mkono kama wenzetu, goli ni goli. Tumepata pointi 3 na magoli 3.
Mchungaji, unavyosema goli ni goli una maana gani?
Dakika tulizopata, tumepata dakika 90. Ile ni goli. Kwa hiyo goli ni goli. Haijalishi la mkono, haijalishi la kisigino, goli ni goli. Leo kilichofanyika leo goli limepatikana.
Wanasema mmebebwa.
Nasema hivi, tumebebwa tukubebwa. Sasa hivi Simba akicheza mpaka aone filimbi ya mwisho. Kama filimbi haijaisha Simba bado, kumbuka anaweza kashinda mechi.
Kwa hiyo mmebebwa lakini.
Nasema hivi, Simba Sports Club mpaka filimbi isipigwe. Filimbi kama haijapigwa Simba bado, kumbuka kwamba Simba bado ana deni na wewe. Mpaka uone filimbi ya mwisho. Filimbi ya mwisho unaweza kusema Simba hajashinda. Filimbi kama haijapigwa zitaongezwa dakika hata zifike 140 mpaka Simba Sports Club apate goli. Ndio maana ile neno linaitwa ubaya ubwela.
Kwa hiyo tulichoshuhudia ni ubaya ubwela.
Utaki utataka. Nasema hivi, utataka utataka, utaki utaki, lazima goli liingie. Ndio kilichofanyika siku ya leo.
Jean Charles Ahoua bado ni mvivu.
So yeye anatupa namba, namba inamthibitisha. Namba zinamthibitisha. Sisi tunasema ni mbovu, lakini namba sasa hivi na goli la ngapi? Goli la 7. Na hisi ndo anaongoza ligi, kama ongezi ligi ya pili.
Akiwa na Elvis Rupia.
Ya, anaongoza ligi, anaongoza kwa magoli na Simba anaongoza ligi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba pointi 3 za leo ni za muhimu kuliko wakati wowote ule. Je, Krismasi ningeongea nini mimi? Krismasi ningefanyeje? Lakini bahati nzuri Mungu ashukuriwe, Krismasi tunaenda kula kwa raha safari.
Tia maji, tia maji mchungaji.
Tia maji, tia maji, lakini Simba akashinda. Haishi, watashindana lakini hawatashinda. Ndio kilichofanyika leo.
Watani wanasema huko Mpanzu anarukaruka tu.
Na mimi ninavyojua walifurahi dakika za mwisho, nguvu zimewaishia. Watashindana lakini hawatashinda ndani ya Simba Sports Club. Simba Sports Club mpaka aone mpira umeisha. Kama mpira hujaisha, Simba Sports Club usihesabu kwamba Simba kafungwa au katoa sare, mpaka aone referee kapiga filimbi. Yeah.
Mpanzu umemuona lakini
Habari ni ile ile, Mpanzu kafanya kazi kubwa sana. Ni muda tu. Muda unavyozidi kwenda naona ata improve na wenzake. Tutakuwa kitu kimoja, tutafanya vizuri zaidi. Yeah.
kile ambacho tumekishuhudia leo kwa mnyama Simba anaendeleza kuendeleza ubabe wake. Japo mashabiki wengi wa Simba wanadai ya kwamba kuna dhahama wanafanyiwa katika uwanja huu.
Hakuna dhama. Simba anaenda kama haendi yani. Yupo kama hayupo. Unashinda kama hatushindi. Kama unavyoona Ahoua. Ahoua kama ni mbaya lakini sio mbaya. Ahoua ni mbaya kama sio mbaya. Ndio ushindi mwenyewe. Wewe mwana Simba mbona unafurahi hivi? Yaani Simba anashinda kama hashindi. Anaenda kama haendi. Simba ieleweki.